Shida yako unalazimisha watu wakusaidie, unalazimisha watu wakupende, unalazimisha watu wakuheshimu, unalazimisha watu watambue uwepo wako, unalazimisha. Usilazimishe, itakuja yenyewe. Wewe tafuta Mungu, tafuta upako. Wewe omba, tafuta upako. Ukiwa na upako, watu watakuheshimu, watu watakuja wenyewe, watasaluti wenyewe. Usihangaike, wanaume wazuri wapo na Mungu anao wa kutosha, watakuja tu. Wanawake wazuri wapo na Mungu anao wa kutosha, watakuja tu. Usihangaike na huyo anayekusumbua na viera vyake. Ana hela lakini ni HIV positive, itakusaidia nini? Ana hela anakuzalisha na kutoa kwa Mungu, inakusaidia nini? Usiuze haki yako ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya fedha za mtu. Usipoona msaada wa Mungu ukaanza kujisaidia mwenyewe kutokana na watu waliokuzunguka, Mungu anakata mawasiliano, anakuacha. Utahangaika, utazunguka, utafanya nini? Kisha pigwa mimba tatu au tano, watoto watatu watano, ndio akili inarudi sasa. Sasa si mzee atakuoa nani? Oh, watoto watano unafikiri mchezo, nani atakuoa? Usichezee usichana. Ninyi mabinti ambao hamjaolewa, msichezee msichana wenu. Yaani hautakwenda mahali ufanye replacement ya usichana. Kuna watu walichezea maisha yao ujanani, saizi wanalia. Hakwambii tu, lakini anajutia kwa sababu hawakujali chanzo cha msaada. Lipokuja libaba linasema limetangaza biashara pale na lenyewe limo. Linajua ana hela. Ana hela? Leo yuko wapi? Hayupo. Watoto wangapi? Watano. Watoto wangapi? Watatu.